Lakini kwanza ni taarifa ya habari ikisoma kwako na Leonard Mubali.
Shukran Samia Wami. Rais Emmanuel Macron amesema atawageukia wapiga kura wa Ufaransa kujaribu kuondoa mkwamo wa kisiasa unaolikumba taifa hilo tangu uchaguzi wa mapema uliofanyika mwezi Juni mwaka jana. Katika ujumbe wake wa mwaka mpya, Macron amesema wananchi wanapaswa kuingilia kati na kuamua juu ya baadhi ya mambo, akimaanisha uwezekano wa kufanyika kwa kura ya maoni.
Nous aurons des choix à faire pour notre économie,
Uamuzi itabidi ufanywe kwa ajili ya uchumi wetu, demokrasia yetu, usalama wetu, watoto wetu. Ndio matumaini, ustawi na amani ya robo karne ijayo ambayo inategemea uchaguzi wetu leo, na ndio maana mwaka huu 2025 tutaendelea kuamua, na ninawataka waamue juu ya masuala fulani muhimu.
trancher certains de ces sujets déterminants.
Ufaransa ilikuwa na mawaziri wakuu wanne tofauti katika mwaka uliomalizika wa 2024, huku bunge la kitaifa likiwa na mgawanyiko katika kambi tofauti na kufanya upitishaji wa sheria kuwa mgumu. Ukaguzi wa awali wa safari ya ndege ya abiria ya Air Jeju saa chache kabla ya kuanguka nchini Korea Kusini na kuua watu 179 umebainika kuwa hakukuwa na tatizo lolote. Hakuna jambo lisilo la kawaida lililobainika kwenye gia ya kutua, amesema mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Kim Yi-bae wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Seoul. Ndege hiyo ilikuwa ikisafiri kutoka Bangkok na ilianguka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Muan siku ya Jumapili. Usambazaji wa gesi ya Urusi kwa mataifa ya Umoja wa Ulaya kupitia Ukraine utasitishwa hii leo siku ya Jumatano kutokana na kukamilika kwa mkataba wa miaka 5 kati ya kampuni ya usafirishaji wa gesi ya Ukraine ya Naftogaz na Gazprom ya Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema nchi yake haitaruhusu Urusi kupata mabilioni ya fedha ya ziada kwa gharama ya damu yao, na ameuomba Umoja wa Ulaya yani EU kuwapa mwaka mmoja tu waweze kujiandaa. Tume ya Ulaya imesema mfumo wa gesi wa bara hilo una ustahimilivu na kwamba umoja huo una uwezo wa kutosha kuweza kujitegemea. Na taifa la Ivory Coast ambalo ni mwenyeji wa kikosi kikubwa zaidi cha wanajeshi wa Ufaransa kilichosalia huko Afrika Magharibi imetangaza mwisho wa uwepo wa wanajeshi hao nchini humo. Na Senegal ambayo ilisema mwezi Novemba mwaka jana kwamba inamaliza ushirikiano wa kijeshi na Ufaransa, kwa mara ya kwanza imetoa muda wa kuondoka kwao ifikapo mwishoni mwa mwaka 2025. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari imesoma kwako na Leonard Mubali. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika na katika internet BBC Swahili. Tuanze na yale tuliyokuandalia hii leo. Nchi mbalimbali duniani kote tayari wameukaribisha mwaka mpya wa 2025 kwa shamra shamra mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kupiga fataki na kufyatua risasi hewani. Baadhi ya watu binafsi, familia na jamii pia wameupokea wakiwa katika nyumba za ibada. Shadrack Mwansasu ana taarifa zaidi.
Huko Dubai, mnara mrefu zaidi wa Burj Khalifa uligeuka kituo cha miale ya moto uliotokana na mafataki yaliyolipuliwa kwa furaha. Nchini Syria pia kumekuwa na shamra shamra za kipekee, raia wakifurahia mwaka mpya, lakini pia kusherehekea mwaka ambao umekuwa na mageuzi makubwa katika taifa hilo kwa kuangushwa kwa aliyekuwa Rais Bashar al-Assad. Hata hivyo, maeneo mengine pia ya nchi za Afrika Mashariki kumekuwa na mapokezi ya namna tofauti ya mwaka 2025, ambapo nchini Tanzania ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani.
Ni taarifa yake Shadrack Mwansasu. Na sasa tunajiunga na mwenzangu Skola Kisanga anayekuletea baadhi ya mambo yanayotarajiwa kugonga vichwa vya habari duniani katika mwaka huu mpya wa 2025.
Marekani ilifanya uchaguzi wake mkuu mwezi Novemba mwaka uliopita. Donald Trump akaibuka mshindi katika uchaguzi uliotajwa kuwa wenye ushindani mkali sana. Ushindi wake uliwapa tumbo joto mataifa kadhaa kama vile Ukraine, wakihofia kwamba huenda Donald Trump akasitisha msaada wa silaha kuelekea nchi hiyo katika vita vyake na Urusi. Wanaharakati wa mazingira na wenyewe hawakusazwa, kwani wanahofia huenda utawala wa Trump ukakatiza msaada kuelekea juhudi za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa ili kuangazia utawala wa Rais Donald Trump na mabadiliko ambayo huenda tukayashuhudia mwaka huu pale atakapoingia rasmi madarakani. Na hapo awali, baada ya kutangazwa ushindi wake Donald Trump, niliweza kuzungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Mohamed Abdurrahman akiwa Ujerumani, pamoja na Wilson Kuja Tanzania ambaye anaishi nchini Marekani, ambaye anaanza kuzungumzia namna ambavyo raia wanazungumzia ushindi wa Donald Trump nchini Marekani, lakini nini mustakabali na hatma ya wahamiaji katika taifa hilo?
Sasa hivi Wamarekani wanafanya tathmini nini kimetokea na nini ambacho wanatarajia kutoka kwa rais mteule. Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia kura za maoni kwamba ni vipi huyu mama ameshindwa kwa kura nyingi kiasi, kwa sababu ukiangalia mwaka 2016 Hillary Clinton aliongoza kwa kura nyingi, ingawaje alishindwa kwa kura za uchaguzi ambazo ni Electoral College, na pia Biden alishinda kwa kura za Electoral College na kura nyingi za popular vote. Tunajaribu kuangalia ni kitu gani ambacho Democrat wamekosea na au ni kitu gani ambacho mgombea amekosea.
Naam, Mohamed Abdurrahman, kabla hatujaangalia namna ambavyo ushindi huu umepokelewa katika maeneo mbalimbali, hebu tuangalie ni wapi ambapo Democrat iliteleza kama alivyozungumza hapo Wilson Kuja.
Nahisi kwamba Democrats waliteleza kwa haya yafuatayo. Rais Joe Biden ambaye alikuwa naye anatazamia kuwa angesimama dhidi ya Trump, ilimchukua muda mrefu hadi pale alipoamua kwamba hana nafasi ya kuweza kumshinda Trump, na shinikizo lilikuwa kubwa pia kwa upande wa kile kilichosemekana kwamba afya yake si nzuri. Kwa hivyo alichelewa kuchukua uamuzi wa kujiondoa, na kwa kusema kweli, pamoja na kushindwa vibaya kwa Kamala Harris, lakini vile vile amejitahidi kwa kiwango kikubwa, naweza kusema, kwa sababu muda ulikuwa ni mfupi, na kilichomwangusha zaidi ni ile hali mbaya ya kiuchumi ambayo hiyo ilitumiwa na Trump pamoja na tatizo la wahamiaji wanaoingia Marekani, ambao kwa Marekani wahafidhina wanahisi kwamba ni hatari kwa usalama wao, na pia tija za kiuchumi ambazo wanahisi zilikuwa zikichukuliwa na wahamiaji.
Wilson Kuja, hofu sasa ipo kwa wahamiaji haramu pale tu Donald Trump atakapoingia rasmi madarakani. Sera hii itawaathiri vipi wale ambao ni wahamiaji tayari wako Marekani?
Kweli kwamba wahamiaji walioko ndani ya Marekani ambayo hawako sawa na serikali au tuseme wale ambao hawana document za kuweza kuishi ndani ya Marekani wana wasiwasi, na amesema kabisa katika kampeni zake kwamba atafanya mass deportation, ile kuruhusu watu wengi kuondoka Marekani kwa muda mfupi. Inaleta wasiwasi kwa watu wengi, lakini pia tukiangalia kwa historia ya Donald Trump, aliongea maneno hayo miaka 8 iliyopita wakati anaingia madarakani kwa mara ya kwanza, akasema angeweza kuwarudisha wahamiaji haramu wanaotoka kusini mwa Marekani na nchi ya Mexico ingeweza kulipa gharama hizo, lakini hakuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hatujui kwamba ilikuwa ni kampeni tu ya kuweza kuchaguliwa, lakini pia hana dhamira ya kufanya hivyo. Sijui kwamba kweli kwa kipindi hiki ambacho hana tena ruhusa au hana tena haki ya kugombea baada ya kumaliza temu yake, anaweza kufanya hayo maamuzi magumu.
Huenda ni jambo la kusubiri. Mohamed Abdurrahman, Donald Trump tayari ameanza kuangalia wale atakaoungana nao ama watakaoungana naye katika serikali yake. Unadhani atateua watu wa namna gani hasa?
Nafikiri kitu muhimu ni kuzingatia kwamba atateua watu ambao watakuwa na ushawishi mkubwa katika utekelezaji wa zile sera anazokusudia. Hilo linaonekana wazi ni kwamba watu watakaokuwa nao ni watu ambao wataunga mkono zaidi tija kwa viwanda vikubwa vikubwa, tija kwa matajiri kwa upande wa upunguzaji wa kodi. Kitu ambacho kinatia wasiwasi zaidi ni kuwa na mtu kama Elon Musk ambaye yeye ni tajiri mkubwa kabisa duniani kama inavyosemekana, na yeye tangu hapo mwanzo alionyesha wazi kuunga mkono sera zote.
Za Trump. Kwa hivyo atakuwa na watu madhubuti wa kuweza kutekeleza sera anazozikusudia, lakini wasiwasi uliopo ni kuwa hayo tu yanaweza kufanikiwa vilivyo ikiwa wa Republican pia wataweza kubakisha wingi wao katika bunge la wawakilishi ama niseme baraza la wawakilishi, lakini hivi sasa kunatokeza ishara kwamba hilo linaweza likakosekana, lakini tayari wana ushindi mkubwa katika kuwa na usemi kwenye baraza la Senate na kubadili ile hali iliyokuwepo katika kipindi kilichopita.
Wilson, wengi wanahofu na sera za Donald Trump. Unaona hali itakuwa vipi atakapoingia madarakani hapo Januari 20 mwaka 2025, ukilinganisha na hali ilivyo sasa, lakini wakati ule wa muhula wake wa kwanza wa 2020 ambapo hata hivyo alishindwa uchaguzi?
Tunachoogopa ni kufanya maamuzi ya haraka kwa Donald Trump na maamuzi ambayo yanaweza kuathiri watu wengi wakati mmoja. Ukiangalia mwaka 2016, 2017 alivyoingia madarakani, alisaini executive order kuzuia watu wanaotoka kwenye nchi za Kiislamu kuingia Marekani. Hakuweza kuviendeleza. Baadaye alianza withdraw na watu wengine, mambo yakaanza kwenda. Kwa hiyo tunaogopa kwamba anaweza kuwa na maamuzi magumu au maamuzi ya kuzuia au kufanya maamuzi ambayo ni magumu zaidi kwa wananchi kwa katika kipindi kifupi anapoingia madarakani, na huwezi kujua ni maamuzi gani ambayo anaweza kufanya. Tunaogopa kwamba anaweza kuweka watu tu wale ambao walikuwa wanamsupport bila kuangalia kwamba wamequalify katika kuingia katika nyadhifa nyeti za serikali.
Naam, asante sana Wilson Kuja. Mohamed Abdrahman, kwa kumaliza tu na wewe, kuna matumaini kiasi gani kwa Rais Donald Trump kuweza kumaliza mgogoro wa Ukraine, lakini pia na kumshawishi Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kusitisha mapigano huko Gaza na Lebanon?
Amesema kwamba atafanya kile jitihada kumaliza vita vya Ukraine kati ya Ukraine na Urusi, akiviita vita hivyo kuwa ni uenda wazimu, na hali kadhalika anasema kuwa atafanya kile linalowezekana ili kurudisha hali ya amani katika eneo la Mashariki ya Kati, na hasa kutokana na kile kinachoendelea kule Gaza na hali kadhalika Lebanon. Anafahamika kuwa ni rafiki mkubwa wa Vladimir Putin, ingawa mwenyewe baadhi ya wakati anasema si rafiki yake, lakini vile vile wasiwasi wa kwamba atavimaliza vita hivyo litakuwa ni jambo la athari kubwa sana kwa bara la Ulaya ambalo limejitolea moja kwa moja kuwa na mshikamano na Ukraine kwa hali na mali. Kuhusu Mashariki ya Kati pia ni jambo la kusubiri na kuona. Trump anafahamika wazi kwamba ni muungaji mkono wa Netanyahu, na pia Trump aliunga mkono hatua ya Israel kulitoa kabisa eneo la milima ya Golan. Kwa hivyo Trump kwa wakati wote, kama alivyosema mwenzangu, ni kuwa ni mtu ambaye hatabiriki. Kwa hivyo haya yanatuweka katika hali ya kuwa na matumaini, lakini wakati huo huo kuwa katika hali ya tahadhari.
Naam, ni mchambuzi wa siasa za kimataifa Mohamed Abdrahman huyo kutoka Ujerumani, pamoja na Wilson Kuja kutoka nchini Marekani, kwa pamoja tukiangazia kuhusiana na kile ambacho tunakitarajia katika awamu nyingine tena katika ikulu ya White House ya rais wa Marekani Donald Trump. Tukiachana na uchaguzi kule Marekani.